Asifiwe.
Amen.
Huyu ni Paulo akisisitiza ule ujumbe aliwaletea Wafilipi ya Kristo, ya kwamba mtiini jinsi mlivyosikia na mkatii na mkafanya, basi endeleeni kufanya hivyo, si tu venye nilikuwa na nyinyi, hata wakati nitakapokuwa siko nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanyeni hivi mkitimiza imani yenu. Ya kwamba hata Paulo wakati alikutana na Yesu Kristo akambadilisha jina, maana tunaona katika maandiko aliitwa Sauli, lakini wakati alikutana na Kristo akabadilishwa jina akaitwa Paulo. Na ndiposa injili ikatufikia sisi wale ambao tukuwa tumechaguliwa kwa neema ya Kristo kwa sababu ya kupitia kwa Paulo. Ndiposa anasisitiza kwa haya maandiko akiwaambia Wafilipi, niko kweli, lakini kuna wakati itafika sitakuwa nanyi. Maana tunaona katika maandiko Paulo walikuwa wanakuza wagonjwa na wanapona, walikuwa wanafufua mpaka wafu. Kwa hivyo akawaambia, hata saini nafufua wafu, saini nashika wagonjwa wanapona, walio na mahitaji wakija nikimuita Mungu anatenda. Hata kama sitakuweko, mkikutana na haya, msiiache imani ya Kristo, msiache njia ya msalaba.
Hallelujah. Amen.
Anawasisitizia, anaendelea kuwatia moyo ya kwamba safari ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema nini mchana wa leo? Ya kwamba kumbe safari ya wokovu si rahisi, ni mapigano. Ndiposa Paulo anasema mahali, nimevipiga vita, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu tunapotanganywa katika maandiko, njoo kwa Yesu ni kuombe, utaendesha gari, njoo kwa Yesu ni kuombe, utapata nyumba mzuri. Kumbe safari ya mbinguni si vitu tunaona na macho. Paulo anatuambia safari ya mbinguni ni vita vikali. Katikati ya mbingu na dunia kuna vita vikali. Ndiposa tufike mbingu hapa katikati mpaka tushinde vita. Ndiposa anasema sisi ni nyota, tutang'aa kama nyota katika giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anafananisha dunia kuwa giza, lakini kwa sababu sisi tumebeba nguvu za Kristo na Kristo tunaona alikuwa taa, basi huyo Kristo yu ndani mwetu na sisi inafaa tung'ae kama taa ndani ya giza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamaanisha nini akisema kitu hiki? Ya kwamba katika maisha haya tutakutana na magumu, tutakutana na changamoto, lakini katika hii hali tusiikane imani, tusimame kwa msimamo kusema Yesu unatutosha. Hata kama tuko chini, tuseme Yesu unatutosha. Hata kama tunagonjeka, na tuseme tumepona. Walio masikini na waseme ni tajiri, maana ndani ya Yesu kuna vyote.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Yesu akawaambia wanafunzi wake, ndiyo niko na nyinyi, lakini nitaondoka. Hata kama nitaondoka, msiiache injili hii, endelezeni injili. Na akawapa neema na nguvu na uwezo ya kuhubiri injili. Nasi tunafuata mwenendo huu kupitia kwa manabii waliotutangulia, maana hata umetuandikia tunaposoma maandiko na tutii maandiko na tufanye neno, basi Yesu Kristo atadhihirika ndani mwetu na itajulikana hakika Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema na kiendelea kwamba tuige mfano wa Kristo, maana hapo Wafilipi 2 inaniambia kwamba mtendeni jambo lolote pasipo kujitukuza, tufanye kwa kumtukuza Mungu. Kwa nini tusifanye mambo yetu tuwe tunaonekana kuliko wengine, tuone wengine ni wa muhimu kuliko sisi? Inamaanisha nini? Mkristo mpaka uwe mtu wa kujishusha, Mkristo uwe mtu mnyenyekevu, si kila wakati umejiinua ya kwamba Bwana amekuonekania.
Kristo. Chochote tunachofanya, wacha Kristo ainuliwe, si mimi niinuliwe. Hata kama watu wataniona kwa macho yao sifai, lakini so long as I'm doing the will of God, I don't care ile wanadamu wanasema, ile wanadamu wanapanga. I know in Jesus I'm good and well.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta connection yako na Mungu. Wacha kutafuta majina makubwa, wacha kutafuta kujulikana, tafuta ujulikane na Yesu, maana dunia hii ukijulikana na wanadamu sana, nimesema dunia hii ni giza, na hapa katikati huenda ukazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ukakosa kuona mbingu. Haleluya.
Amen.
Nimesema maandiko iko kwa ajili ya wale wamekaa kuisikiza. Maandiko imekuja kuonya kwa wale wenye wamemkubali. Ndipo sana nasema kumbe kuna dhiki katika maisha haya, kumbe kuna lawama. Watatoa lawama hata kwako, watakaa vikundi, watatoa ushahidi ya uongo juu yako. Usiuache msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu walikaa wakatoa ushahidi wa uongo ya kwamba huyu mtu si Mungu, anadanganya, lakini hakuacha kufanya mapenzi ya Bwana. Katika kitabu cha Yohana wanafunzi wake wanasema, ungekula kitu kidogo, sisi tunakula na wewe hukuli chochote, laiti ikutie nguvu. Yesu akawaambia, mapenzi yangu mimi, chakula changu mimi ni kufanya mapenzi ya Bwana. Njaa niliyo nayo ni kufanya yale aliyonituma. Mimi na wewe, njaa yetu ni gani? Njaa yetu ni gani? Kiu yetu ni gani? Ni kufanya mapenzi ya Baba ama ni kufanya yale unataka, ama ni kufanya yale yatakuinua, ama ni kufanya yale yatainua wengine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni tufanye yale yatainua Kristo, ni tufanye yale yatampendeza Baba. Ndiposa tunaambiwa na tukaike mfano wa Kristo. Kristo alikuwa mfano bora kwetu, na hata tunaona manabii, tukiona hata Paulo walikuwa mfano bora katika safari ya mbinguni. Ili tufike salama, tuvipige vita. Si rahisi, si kuendesha Range Rover, si kuendesha pikipiki ukiteremka kwa mlima, ukiteremka juu ya mlima, ukienda chini mpaka utapanda. Na katika maisha ya Kristo kumbe kuna kupanda na kushuka. Wakati utafika mahali pa kupanda, wacha kunung'unika. Tumeambiwa pasipo kunung'unika, tufanye kazi ya Bwana pasipo kunung'unika, tumtetee Kristo pasipo kunung'unika, tukibebeana mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunung'unika kuna kujaje? Hata mimi mwaka jana ilikuwa hivi, ninaamini mwaka huu utakuwa mzuri, mwaka huu mwingine ilinilemea, lakini mwaka huu Bwana ninajua hakika. Unanung'unika. Wacha kunung'unika. Mimi haki nimebaki pale, hata sisongangi kwa matoleo ninatoa kwa kila. Chunguza uhusiano wako na Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Tengenezea Yesu barabara. Eka mbali na dhambi, eka mbali na dhambi, kujiinua, kujibeba, eka mbali nayo. Maandiko ndiyo inasema, si Joyce anasema, fanyeni kila jambo pasipo kujitukuza, bali kuona wengine ni bora kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanyeni kila jambo ndani ya nyumba ya Bwana pasipo kuonekana wewe ndiyo unafanya, bali kuonekane ni Kristo anafanya ndani mwako kwa kujishusha, kunyenyekea na kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kisasi hiki cha ukaidi, ni nani atakayewaokoa? Ni nani atakayewakomboa? Wateule wangu, kaeni kama nyota na mung'ae ndani ya giza. Katika kisasi hiki cha nyota, Bwana atakuokoa. Bwana atakuokoa, maana mwenyewe amenena katika maandiko, kisasi hiki ni kisasi cha ukaidi, kisasi kisichotii, kisasi cha kufukuru. Lakini wewe uliyechaguliwa, basi kaa mahali pale na ukang'ae kama nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikilia Ukristo, shikilia msalaba, upepetwe huku na huku, ugongwe huku na huku, simama, mbie Yesu unatosha. Hata kama moja itakupata, uende mpaka chini, wacha kubaki pale. Nilijikwasa, fulani aliongea Makao. Basi kujeni, ninaenda kuwatengenezea. Basi hakungekuwa, angetuambia akasema, nitawawachia msaidizi, naye ni Roho, na nitawapa uwezo. Uwezo huo tunao, ni sisi tunarekareka, ni sisi tunakosa kujielewa, lakini hata wafu tunaweza fufua. Ni tujielewe, turudi in position of Jesus, na Yesu adhihirike katika kizazi hiki cha ugaidi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tusimame kwa imani, ni sisi tusimame tusonge mbele katika magumu na mazito, maana tumeambiwa kumbe safari hakika si rahisi, ni milima na mabonde.
Amen.
Utakapoteremuka, wacha kuona wengine hawaombi vizuri. Utakapoteremuka unakula vizuri mpaka unabakisha, wengine nao wanalala njaa. Wacha kuona hawajui kusoma Biblia, wacha kuona ni kama hawajui kuomba. Endelea kuwaombea, endelea kuwaombea. Ndiposa amesema mkitetemeka, mkiwa na hofu kulitimiza kusudi la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutetemeke mbele ya Kristo, tuwe na hofu ndani mwetu ya Kristo ili tutimize kusudi la Kristo katika maisha yetu.
Hallelujah.
Tutatimizaje na kiburi ndani mwetu? Tutatimizaje na ujauri? Tutatimizaje na ubinafsi? Unataka wewe ukuwe wewe, unataka jambo lolote lile nzuri likuwe lako. Wakristo tumepotoka, turudi kwa barabara. Hii ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Turudi kwa barabara, tutengeneze uhusiano wetu. Sisi ni kama nyota ndani ya giza, tutang'aaje kama sisi wenyewe hatujielewi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu magonjwa yameinuka, ameenda hospitali leo akameza dawa, mwaka naona inaelekea kuisha. Kwa sababu gani? Hana imani ndani mwake ya kwamba hata kama nimegonjeka hivi nikienda hospitali nitaponywa. Anakutana na marafiki wale wapotofu, wanaanza kumwambia hii shida yako si kawaida, maana kuna ndugu yangu ama kazini yangu alikuwa hivi lakini hakupona mpaka tulienda mahali fulani. Unaacha njia ya msalaba, unaenda mpaka kwa mtu ili akupee dawa. Unapoenda huko umebeba magonjwa ingine. Maandiko inasema shetani kweli anashusha moto, lakini moto wake haudumu, lakini moto wa Kristo unadumu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Musa alipofika mbele ya Farao, alitupa chini nyoka. Hata wale walikuwa pale walitupa nyoka, sote walitupa fimbo zikawa nyoka. Lakini tunaambiwa nyoka iliyotoka kwa fimbo ya Musa ilimeza hizi zingine. Ni nini kimpinge Kristo wetu?
Hallelujah.
Hey, haleluya!
Amen.
Simama kwa miguu yako, sema mimi ninajua Yesu alikufa msalabani ili mimi nipone na nimepona. Kiri uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine nikakutana na mama mwingine akaniambia akini ya huzuni sana, ameenda mpaka kwa Ezekiel, amepanda gari huko, wakasema kufika huko uone huyo mchungaji mpaka uwe na 50,000, maana hiyo tatizo lao. Walikuza shamba nyumbani, wakapanda gari, wakafika huko na baba yao. Ezekiel akasema uponyaji umepata kwa jina la Yesu. Wakaondoka pale na maji yao na mafuta yao, wao wakiwekea Musa hivi. Kufika kwa barabara, baba kufika nyumbani, alikufia nyumbani. Mapenzi ya Mungu imetimia, haijatimia. Mwanadamu atapinga nini lile Bwana amesema? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufa iko, kuishi tunaishi, kufa ni lazima. Haleluya!
Amen.
Na atafurahia kufa. Mimi amuke na kufa, because ni njia moja ya kwenda kumuona muumba wangu na nikae vizuri salama. Mbona naogopa kufa? Mbona haujijui? Ukijijua huwezi kuogopa kufa. If it is coming, it is okay. Kama ni magonjwa ya kumtukuza Bwana, basi nitapona. Kama ni ya kuja kunipeleka, basi itanipeleka. Huwezi zuia Mungu, utampanga Mungu. Tuachilie Mungu atupange katika kizazi hiki cha ugaidi. Tujiachilie mikononi mwa Bwana. Roho Mungu akituongoza. Amesema mahali ya kwamba ni Bwana anayetaka ndani mwetu, si sisi. Kumbe sisi kumkimbilia Kristo, kumbe sisi kujielewa ni Yesu anayetaka ndani mwetu.
Amen.
Tusifurahie tukisema wengine wamepotea, wengine wamechanganyikiwa. Ona huyo ni mlevi, unacheka mpaka Basi namuombee yule, muweke kwa maombi, Bwana mukuze, Bwana muinue, maana yeye anasema katika maombi yako kuwainua wengine atatangulia kukutenda wewe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nyingine nikakutana na mama mwingine, tulikuwa naye miaka ya kitambo. Kumbe huyo mama bado ananijua na mimi nilimsahau, simkumbuki kabisa. Akanikaa penye nilikuwa, akaniangalia, nikamwangalia. Nikaangalia upande mimi sasa ananiangaliaje? Mama unanikumbuka? Nikasema sikukumbuki. Akaniambia mimi siku moja tulipanda na wewe gari Church Road. Nikasema alafu kuna kitu uliniambia na hiyo kitu imenisaidia, ona venye niko. Gari ilikuwa ichajaa, akasimama akapenduka hivi akasema ona venye niko. Nikaleta picha mara moja pa, nikasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ni mwaminifu. Wamama walikuwa pale wanaongea, pesa za Wahindi hazisaidiangi mtu. Kitu ya kwanza ukipata hizo pesa, enda uweke kwa rosari. Haleluya.
Amen.
Kesho yake mwingine akasema hapana, ufanyangi hivyo, enda kwa bucha nunua nyama, kucha kaanga ukule, basi hizo pesa zitakusaidia kitu. Wakawa kwa hiyo mjadala hapa na pale, hapa na pale. Nikasikia uwepo ndani mwangu wa Kristo, nikatoa sauti yangu. Wakati niliinua sauti yangu, Bwana ni mwaminifu, sauti zao zote zilishuka chini. Ni mimi niliwaongelesha kama kila mtu amenyamaza, na nikawaambia from today, yule mtu ataamini chenye namwambia aanze kufanya kutoka mwezi huu. Chukua mshahara wako wakati utapata, toa, weka kwa fungu la 10, weka kwa bahasha, peleka kwa madhabahu kwa kanisa yako. Sisemi ukuje kwenye naendanga, enda uambie Bwana, hii ndio umenipa mwezi huu, na Jehova nitende jambo jipya tena. Utamuona Jehova. Huyo mama anasema nilienda huo mwezi na nilikuwa na madeni zimepanga hivi, mwisho mwezi nilikuwa nimepata 4,000 out of 10,000, nilipepa shilingi 1,000 nikaenda nikaeka kwa madhabahu. Wakati nilirudi kazi, wiki haikuisha, niliambiwa nimepandishwa cheo na nimepewa usupervisor mahali pale. Nilianza kupata mshahara wa 15,000, na kuanzia wakati huo ninatoanga fungu la 10. Watoto wangu wako shule, siombi tena chakula, sijadharauliwa. Yesu akiwa upande wetu anaweza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama akasema nimefanya kazi kwa kudharauliwa, hata mpaka mzee akamtoroka kwa sababu sijui ilikuwa ya nini. Lakini Bwana siku moja akanyemelea saa 2 ya usiku, akasikia mtu anagonga mlango, endondondo, akaambia mtoto fungua, ni mama nani huyu anakuja? Maana anajua wale wanatembeanga kwake ni akina mama nani, baba nani atakuja nini usiku. Wakati alifungua mlango, mtoto alikutana na baba yake, akafanya ye. Mama akashtuka na wengine ni nini? Kwenda kuona, waliona baba anakaa ni kama amenyeshewa. Akasema nilichukua roho ya Mungu, nikasema karibu mzee, nikamshika mkono nikamkalisha. Roho yangu ilivunjika, nikasikia ndani mwangu nimeshushika, ili Kristo ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mama anasema nimetoka kwa nyumba ya mabati, ninaishi nyumba self contained, nyumba yenye iko bedroom na watoto, na watoto wangu kila siku ilikuwa jirani wanasema huyu mama achie watoto chakula, hata shinda kutusumbua kila siku, maana hata cha kupea watoto wenyewe hana, ameacha strong tea na mandazi moja, mtoto hatashindia mpaka jioni. Wapendwa, ataenda kwa jirani. Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto ni mtoto, saa ile anasikia njaa hata jistahimili, ataenda kutafuta chenye atakula. Huyo mama anasema majirani wananiangalianga penye niko hawaamini macho yao. Watu wananiulizanga ulipatana na nani? Mimi nasema nilipatana na Kristo. Kuna mama mmoja mfupi hivi sijawahi kutana naye, siku ile nitakutana naye nitamwabudu. Nikasema usiniabudu, abudu Mungu. Wewe endelea kumshukuru Jehova, mimi niko kuonyesha njia. Yule atakayetembea kwa hiyo njia, basi na akale matunda.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie mimi jinsi nilivyo, mapito yangu na yako iko tofauti. Usiniangalie ukanibeba venye umeniona, mapito yangu na yako yako tofauti. Mimi niko kiwango kingine, mapito yangu yatakuwa juu, ya kwako iko chini. Usiona na nini, usiona naweza fanya nini. Wacha ni kama niko na uwezo ya kukuonyesha njia, nikikwambia njia hii ndio njia salama, pita ukale matunda ya Kristo. Hata kama utanipa it is okay, hata kama utanipa it is okay, so long as Yesu anaabudiwa ndani mwako. Hiyo ndio tamanio la moyo wangu, hiyo ndio uzuri wangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ndio wema wa Kristo katika maisha yangu. Hapo ndipo ananihesabia neema, inanibeba siku kwa ingine, inanifikisha majaribu hadi majaribu. Hiyo neema ya kuonyesha wawili watatu njia, na wakapita hiyo njia, wakauona mkono wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Wafilipi Paulo anawaambia, msifanye chochote kwa kujiinua, bali fanyeni kwa kumtukuza Jehova. Na lolote mnalofanya, tiini jinsi mlivyotii, tiini jinsi mlivyotii. Zaidi ya yote, wakati nitakapokuwa siko na nyinyi. Inamaanisha zaidi ya yote, wakati majaribu magumu na mazito yatakapofika, maana yatapiga hodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yatapiga hodi, yatakuja. Tarajia siku na tarehe hatujui. Kumbe kuna wakati Mungu ananyamaza, kumbe kuna wakati anga inanyamaza ili kujulikane mbivu na mbichi ni gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Ayubu mbingu ilinyamaza, mbingu ilitulia. Ayubu analia, lakini Bwana anafurahia katika kiti chake cha ufalme. Anacheka, anacheka. Una nini wewe ambacho Bwana atafurahia ndani mwake, ya kwamba kweli niko na star inang'aa pale kama nuru kwa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una nini wewe? Utachatiliwa mbinguni. Una nini? Kutakuwa na mchatala mbinguni. Ni uhusiano wako na Kristo. Hiyo tu ndio inaweza chatiliwa huko mbinguni. Na wakati maporomoko yatakapozuka, simama kwa miguu yako. Ayubu akasema, vyote nilikuja bure, na tena nitaondoka bure, na vyote nilivipata na vitaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nawe yatakapokupata, sema vyote nilivipata na vitapita, nilikuja bure na ninaenda bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kukimbia kwa waganga. Nilikuwa na kazi mzuri, saa hii imeenda. Ona venye maisha inanilemea. Nilikuwa tu mzima wa afya, angalia mwili wangu saa hiyo mwili umechapa, unakaa shosho wa kitambo. Angalia sasa mwili wangu, ona venye ninakaa mimi. Bwana alinikataa wapi? Paulo anasisitishia Wafilipi ya kwamba hata kama sitakuwa na nyinyi, endelea kushikilia imani, endelea kutetea Kristo, maana yuaja kuwachukua walio wake, yuaja kuwachukua waliosimama na kumtetea.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.